Wanafunzi katika shule ya sekondari kwenye jimbo la Michigan hapa Marekani wameelezea matukio ya kutisha walipofunga milango kwa kutumia madawati na kukimbia kupitia madirishani wakati wa tukio la ufyatuaji wa risasi lililosababisha vifo vya watu watatu na wengine wanane kujeruhiwa. Mwanafunzi wa mwaka wa pili mwenye umri wa miaka 15 alifyatua risasi katika shule anayosoma kwenye jimbo la Michigan siku ya Jumanne na kuwaua wanafunzi watatu akiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 16 aliyefariki kwenye gari la maafisa wa doria akiwa njiani kupelekwa hospitali, mamlaka zimesema. Watu wengine wanne walijeruhiwa, baadhi yao wakiwa katika hali mbaya. Afisa wa polisi wa kaunti ya Oakland, Michael Borchard, alisema jana jioni kwamba wachunguzi bado wanafanya upelelezi kugundua sababu ya shambulizi hilo la risasi katika shule ya sekondari ya Oxford kwenye eneo ambalo lina watu takriban 22,000.
As I mentioned, we have the suspect in custody. He's a 15-year-old
Kama nilivyosema, tunaye mtuhumiwa chini ya ulinzi. Ni mvulana mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa kijiji cha Oxford. Hakujeruhiwa na hivi sasa yuko katika kituo cha watoto hapa kufuatia mauaji hayo na jaribio la kuua. Anashikiliwa kwa idhini ya mahakama. Hatuwezi kumtambulisha kwa wakati huu kwa sababu yeye ni kijana mdogo na hajashtakiwa kama mtu mzima. Kwa hivyo hakuna uwezo wa kumtambua kwa wakati huu. Pamoja na wazazi wake kuwepo, alikataa kuzungumza na wameajiri mwanasheria.